Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, stori kubwa ambayo toka jana kiukweli inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na issue nzima ya video kutoka kwake HARMONIZE, wimbo ambaye amemshirikisha msanii wake wa kwanza kabisa Ibra, msanii wa kwanza kusainiwa pale Konde Gang, na ngoma ambayo inaitwa Mdomo, au sio? Ya, video hii bwana, kiukweli ilipoachiwa iliweza kuzua gumzo kwa sababu video baada ya kuachiwa tu ndani ya sekunde 8 ilikuwa na views milioni 1.3. Ndani ya sekunde 24 ilikuwa na views milioni 1.3. Ndani ya dakika moja ilikuwa na views milioni 1.3. Ndani ya dakika 30 ilikuwa na views milioni 1.3. Ndani ya 1 hour, yani saa moja, ilikuwa na views milioni 1.3. So kutokana na hiyo kitu manake unaweza ukaona video manake haikuwa inabadilika. Na historia kwa kweli imeweza kuandikwa kwa sababu ndani ya sekunde 8 views milioni 1.3 si mchezo. Sasa kuna maneno mengi ambayo kila mmoja anazungumza lake. Wapo waliosema kwamba HARMONIZE amenunua views, wapo ambao walisema kwamba HARMONIZE hajanunua views bali amefanya promotion. Kwa hiyo kila mmoja kiukweli amezungumza lake, lakini mimi nataka nikusogeze moja kwa moja kwenye kitu ambacho kaweza kukifanya na kukisema HARMONIZE juu ya hilo gumzo ambalo kwa sasa hivi linaendelea kutajwa sana mitandaoni kwamba kiukweli huu wimbo wake vipi, hii video yake vipi, video ya Mdomo mbona imeleta maajabu hivi, imeleta taharuki. Unaona, sasa jamaa kwanza ameanza kwa kuposti huyu ni IT wa pale Wasafi. Huyu ni IT ambaye aga anahusika na kuweka nyimbo za wasanii wa pale Wasafi kwenye digital platform tofauti tofauti, anaitwa Kim. Sasa huyu yeye aliweza kufanyaga interview hapo kabla na akasema kwamba hauwezi ukanunua views YouTube. Anasema hivi mwamba.
Kuhusu kununua views kwa kitu YouTube chenyewe haruhusu kabisa nazozifanya. Yeah. Kuhusu kununua views kwa kitu YouTube chenyewe haruhusu kabisa.
Kwa HARMONIZE ameweza kuposti kwanza hiyo kuwa kama ni ushahidi wa kwanza kwamba hata hao ambao mnasema, yani kwa sababu anajua kwamba watu wengi wanaomsakama kwamba amenunua views ni wa kutokea upande wa pili Wasafi, au sio? Kwa sasa akaposti kwanza hii video ya kutoka huko huko Wasafi, IT wa huko huko Wasafi ambaye anahusika na kuweka nyimbo kwenye digital platform tofauti tofauti za wasanii wa Wasafi. Yeye mwenyewe aliweza kukiri kwamba uwezo wa kununua views YouTube hicho kitu hakipo, na hicho kitu pia YouTube hawaruhusu kabisa. Unaona, kwa Kim yeye anaamini kwamba hauwezi mtu kanunua views YouTube. Huwezi mtu kanunua views YouTube. Kwa views ambao wanapatikana endapo mtu atakuwa ameachia video, ameachia nini, ameachia nini, wote aga ni real. Sasa Kim baada ya kuwa amepostiwa na HARMONIZE, HARMONIZE akasindikiza na maneno ya kusema kwamba sema wewe kaka mkubwa, alafu akaweka emoji ya kushukuru kwamba Kim we, hebu ambie wewe kaka mkubwa, akaweka emoji ya kushukuru. Anasema kwamba nadhani tushamaliza sintofahamu. HARMONIZE akaendelea kwa kusema hivyo kwamba nadhani sasa tushamaliza sintofahamu, so hata ongelea tena hilo swala la kwamba mambo ya kununua views na nini na nini na vitu kama vile. Unaona? So HARMONIZE bwana baada ya kupost hivyo, hapa naona huyu hapa akaja akasema kwamba yani HARMONIZE bwana, kwani nani mwenye hajatokea mtaani? Okay. Oh. Mwingine sasa kwamba Mondi naye anaangaliaje watu wanao, kwamba aangaliage watu aise anaokota okota sana kuja kuwatambulisha kwetu. So huyu hapa yeye analalamika kwamba bwana Mondi mwingine sasa kwamba du jamani, ni hatari. Sasa kwamba salisema hatoi nyimbo mpya mpaka Juni, imekuwaje tena? So baada ya HARMONIZE bwana kuwa ameposti hivyo, naona pia amekuja hapa na kuandika pia maelezo kwenye akaunti yake ya Instagram hapa, ambapo anasema kwamba waga hawaheshimu juhudi za kazi mtu anavyofanya. Anasema kwamba lakini pia watu wengi aga wa appreciate talent ya mtu. Anasema jitihada kwamba waga hawaheshimu pia talent.
jitihada kisa tu ametokea mtaani, lakini alikuwa anamaanisha kwamba hawaheshimu labda jitihada za kipaji cha mtu, au sio? Anasema kisa tu mtu huyu ametokea mtaani. Anasema kwamba fikra zimezeheka, wamekalili. Anasema kwamba alitakiwa afanye fulani, wetu wewe ukifanya kwamba eti wewe ufananii eti kisa umetokea mtaani. Anasema sikilizeni wanangu wa huko mtaani, waambieni kwamba this is our time. Acha watoto wacha watoto wa kimasikini tutambe. Anasema kwamba tulinyanyasika kwa muda sana ise. Anasema kwamba kwa hiyo unataka kuniambia Konde Boy ndo ana hela sana kuliko wasanii wote duniani? Anasema kwamba kocha, mbona leo mkali sana? Another anthem tomorrow. Your favorite artist featuring Bad Boy Bakhresa. Unaona? HARMONIZE anasema eti watu hawaheshimu juhudi za kazi, lakini pia watu hawaheshimu jitihada za kipaji cha mtu. Anasema kwamba wanataka wao tu kila siku akifanya yeye eti anaonekana hafananii. Wanataka mtu fulani ndo afanye. Anasema kwamba sasa hivi ni muda wa masikini kutamba. Watoto wa kimasikini waliotoka mtaani sasa hivi ndo muda wao kutamba. Huyu hapa akaja akasema kwamba du, anasema kwamba hivi anafunga, mbona Ramadhani haioni kabisa huyu jamaa? Kwa sababu kwamba anafunga nini? Kwa sababu kwamba hata wakiungana hawataweza. Kwa sababu kwamba kiukweli Juni, kwamba alisema hatoi nyimbo mpya mpaka Juni huyu. Eti Mondi muongo, du huyu je? Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu ndo mwenyewe, kwamba huyu ndo mwenyewe afanye hivi aone kama hato saulika. Anasema mimi ni shabiki wa Mondi Dam Dam, ila kwenye nchi msanii anayeweza kukaa muda mrefu bila kuimba na asisahaulike ni Alikiba tu. Kwa sababu kwamba swala sio muziki, swala kwamba swala unaloshindwa kutambua ni kwamba HARMONIZE anatumia Marioo kujibrandi hapo. Hasa kwamba hiyo message ukisoma vizuri ni kama anatoa msaada kwa Marioo, yani anajikosha. Kwa sababu kwamba kwa nini watoto wa kimaskini, kwa nini watoto wa kimaskini kila mara tunaingizwa kwenye issue ambazo sisi hatushiriki? Anasema kwamba ifike muda huyu kenge achane na sisi watoto wa mtaani na umaskini wetu. Kenge huyo. Hatari kweli kweli. Kwa sababu kwamba mpenzi wangu, naomba unisamehe kwa jinsi HARMONIZE anavyo liaibisha taifa. Nimekosea mimi, nimekosea sana. Haya bwana, mapenzi kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.